Pombe sio dhambi.
Ila
Pombe ni divai.
aha. Aha.
Hata Mungu alivyokuwa alikuwa na malaika mbinguni, alivyoona wanafunzi wake hawajafurahi mara ambao ni nani, alitengeneza kitu kama divai.
Mm. Ah.
Ni dhambi. Wewe ni muumini unasema acha dhambi, ila uchawi useme.
Mhm.
Kwani unauficha uchawi?
Ndo hapo sasa.
Sasa ni matatizo. Sema uchawi, sio pombe tu. Pombe, acha pombe, acha pombe, dhambi, dhambi.
Unjovie juda lumondosi.
Wewe katika jina la Yesu umeshindwa, toka pepo. Eti pombe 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 pombe. Uchawi hawasemi, unyimi hawasemi.
Uchawi hata asemi. Eh.
Mimi naweza nikaja nyumbani pako, njaa inaniuma, unaanza naambia ila njaa inaniuma, unaambia unasema hamna chakula, sina chakula, ila ugali upo unaoza, unaona
Eh. Eh. Wakati kipo ndani. Mm.
Alafu nimeshatoka, unachukua ugali ule unaenda kutumbukiza kwenye shimo. Je, ungenipa? Singe ningekushukuru.
Uchoyo ni dhambi hiyo.
Dhambi hiyo.
Mm.
Unafikiri dhambi mpaka uwe?
Hata hiyo ni dhambi pia.
Unafikiri mpaka yani umnyonge mtu? Dhambi iko popote pale. Ukimnyima chakula mtu, dhambi.
Dhambi.
Na unashangaa mtu anakuja mtu wa ovyo ovyo tu, akata ikuti kori kori kori.
Eh. Ehe.
Jaje kuduma.
Eh.
Sasa unavyojiona kwa ai vine ile nungu ndipepe vindo nawe, lakini hujajua Mungu ndiye alipopitia hapo hapo, ndiye anayependa, au sio?
Mhm. Umeona eh?
Ndio maana wanakuwa na maisha mazuri, wanakuishi vizuri, maisha marefu kuliko yule wewe.
Safi sana.
Wewe ambaye ni mzima unadondoka mara moja.
Mm. Mm.
Hapa nawaacha wale wagonjwa.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ya nini? Dharau. Ulitenda mwenyewe dhambi mbele za Mungu, ulitangulia mwenyewe.
Safi sana.